Najihisi niko nyumbani. Mimi ndio Nabongo ya 13. Kwa hivyo nikisimama hapa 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 katika nakanyaga nyayo ya Nabongo, Nabongo Wanga, mimi Raila Amolo Odinga naweza kuzungumza na madaha na majivuno na furaha nikisema niko nyumbani. Sasa tukuja kuanza ziara rasmi hapa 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 kwa kiti cha Nabongo Wanga tukielekea Nairobi, na nataka watu wangu wasikie vizuri kabisa. Nilikuwa nimekutana na huyu kijana wenu hapa Nabulindo, nikamwambia ile barabara ingine ni kama njia za sakafuni ishia, ile njia ingine iliisha ukingoni. Nikamwambia njoo upande hii, akaniambia mimi sitaki wewe unipokee Nairobi, kuja huku huku nyumbani kwa Nabongo, pale pale ndio wewe uniwekea kofia na unipatie mimi tikiti na kijiti ya ODM. Kwa sababu nimekuja hapa siku ya leo kwa mwaliko wake, nimemwambia mimi nimpatie kijiti ashikilie hapa Matungu, asimamie hapa watu wangu Matungu, na mimi nisukumie mimi kule juu Nairobi. Sawa sawa, mnipate mimi kijiti ya Kenya, sio niende nishindane na wale wengine, sio wale hawaniwezi. Wale hawaniwezi. Mimi naambia ye, niliwaambia walikuwa nasema, oh, nyinyi naweza nini nyinyi? Anasema hata huyu ni mzee nini, na akasema itakuwa ni vita ya Daudi na nani? Daudi na nani? Goliathi nakuja na ile silaha kubwa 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 kubwa, lakini Daudi nakuja na tu kombeo tu, kombeo ya Wanga. Mimi nabeba, nimpige? Sintampiga, sitampiga. Tarehe 9 mwezi wa 8 atajua Wanga ni nani. Mimi nataka msimame imara, sawa sawa. Nimetangaza vita dhidi ya adui tatu makubwa. Hawa maadui hata wakati walikuwa wanatafuta uhuru walisema ni wadui wetu, mpaka sasa imewashinda kuangusha. Adui tatu, moja ni ugonjwa, mwingine ni ujinga, mwingine ni umaskini. Sawa. Haya ndio maadui wetu makubwa wa Kenya. Tukiweza kumudu haya maadui, Kenya itainuka. Na hii nataka kabila zote za Kenya waungane pamoja.